Kwa imani ulionayo, anza kukemea mapepo yote, mashetani yote ambayo yanaendelea kukupa kiburi mpaka sasa na kwa kufanya uone hiyo nyumba uliopanga kama ni nyumba yako, na kisha umwombe Mungu aweze kukupa maono, aweze kukupa akili mpya ya wewe kuweza kuanza kufikiria namna gani ambavyo utajenga nyumba yako. Mwaka huu uwe ni mwaka ambao wewe utahama hapo ulipopanga na kwenda kuishi kwako ili uepuke fedheha, kwa sababu hiyo nyumba unayoita wewe nyumba yako, kuna siku mwenye nyumba atakuja na atakufukuza hapo, na mwisho wa siku utaishia kudhalilika mpaka na familia yako. Sasa hili ni jengo ambalo unaweza kusema unaanza nalo kwa wewe ambaye una familia kubwa. Jengo lenye jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja kikiwa ni master. Sawa, vyumba viwili vikiwa ni single, sebule kubwa, dining na jiko, ikiwa ni nyumba ambayo ni very simple na sio kubwa sana, kwa sababu upana wa hili jengo ni mita 12.3 na urefu ni mita 10.4. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sio kubwa sana, lakini pia mpangilio ambao ni superb kabisa, mpangilio mzuri ulionyooka usiokuwa na makando kando. Lakini pia tumeweza kuweka utofauti kati ya choo na bafu, kwa sababu tuna vyumba viwili ambavyo vyote ni single. Kwa hiyo watu wote hawa watahitaji kuwa na matumizi na choo hicho. Kwa hiyo kama kikiwa kimoja kidogo kutakuwa kuna msongamano, kwa sababu kuna mmoja atahitaji kutumia kama bafu, mwingine atahitaji kutumia kama choo. Kwa hiyo tumetenganisha kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kama kawaida. Yaani ili jengo linakuwa ni kama Ulaya, umeme haukatiki katiki kama ilivyo kwetu huku. Kwa hiyo huduma ya choo katika jengo hili haitakatika kama ambavyo umeme unakata huko kwenu mliko. Lakini pia ukiangalia kwenye chumba chetu ambacho ni self, hii itakiwa iwe self, lakini tunaifanya imekuwa master kwa sababu tumeweza kuongeza kitu cha ziada katika ile access corridor ambayo itakufanya wewe uelekee chooni moja kwa moja. Tumeweza kukuwekea na namna ya wewe kuweza kuweka hata cabinet ndogo ndogo ambazo zitakuwa na at least upana wa sentimita 150 au milimita 1500 au mita 1.5. Sawa, kila upande unaweza kuweka upande huu ikawa nguo, upande huu ikawa viatu. Baada hapo na pass, unaelekea zako chooni. Ukitoka chooni umetoka kuoga, ni kupiga mitupio yako hapo. Unapokuja sebuleni au utakuja chumbani kwako hapo, uje ulale au uje upoe kwa ajili ya kufanya vitu vyako vingine, kwa sababu chumba ni kikubwa, kina nafasi ya kutosha. Sio tu uweke kitanda, lakini hata pia kuna nafasi ya wewe kuweza kuweka hata kochi hapo, ukaweka screen yako kali sana hapo, ukacheza games, ukaweka meza yako hapo kwa ajili ya kufanya assignments ambazo zitahitaji upate utulivu zaidi ukiwa nyumbani, na vitu vingine ambavyo unaweza kufanya ukiwa katika chumba hicho hapo cha master. Sawa. Sebule of course tumeweza kuzingatia space, na pia kutokana na aina ya jengo ambalo tumeweza kutengeneza, hatutaka tutengeneze jengo kubwa sana. Kwa hiyo nayo sebule pia tumeweza kuitengeneza kwa namna ambavyo tutapunguza baadhi ya vitu ili isije ikamezwa au ikawa ndogo kwenye jengo. Vitu ambavyo huwa vinafanya sebule inakuwa ndogo kwanza ni passage, zile njia. Kama ikitokea mlango wa kuingilia na mlango wa kuelekea vyumbani umekaa katika namna tofauti, utafanya mtu aweze kupita katikati ya sebule, kitu ambacho kinaweza ikapelekea sebule kuwa ndogo pia, kwa sababu huwezi ukaweka kochi eneo ambalo mtu atakuja kupita. Lakini pia upande ambao imekaa dining ndiko ambako mlango wa kuingilia uliko. Kwa hiyo mtu huyu anaweza akatoka nje akaenda dining moja kwa moja na akaelekea vyumbani. Kwa hiyo hii pia huwa inakuwa na namna yake ambayo inaweza ikafanya sebule isiwe ndogo sana. Na hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo. Of course jengo ni zuri na linavutia kwa namna yake, sio kidogo. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukipanga na ukiwaambia watoto wako, familia yako kwamba hapa ni nyumbani, pata akili sasa, vinginevyo utakuja kudhalilika sana baadaye. Anza kukemea na kisha mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichokubariki, kwa sababu uwezo pia kulipa kodi hapo ulipopanga sio kila mtu anao, isipokuwa tu tafuta ujasiri wa kujenga cha kwako ili usije ukanyanyasika baadaye. Na hivi ndivyo ambavyo mimi nimekuwa nikikuletea ideas tofauti tofauti za ramani. Sio wewe ambao unataka kujenga leo, lakini hata wewe ambao unataka kujenga kesho unaweza ukakusanya idea tofauti tofauti. Muhimu tu hakikisha unakuwa karibu na YouTube channel yetu, kwa sababu huko tunaweka videos tofauti tofauti ambazo zitakuja kukuelimisha wewe na kukuamsha. Of course uone kuna haja ya wewe kuweza kuhama hapo ulipopanga na kujenga nyumba yako, kwa sababu kuna mtu amepanga kwenye apartment, amepanga let's say vyumba vinne, vitatu, lakini mtu huyo anataka kujenga ghorofa lenye vyumba sita. Of course ni mawazo ambayo mazuri, lakini pengine unaweza kuwa unawaza kitu ambacho wewe ukiwezi, kwa sababu kama ungekuwa unaweza ungeanza kupanga kwenye nyumba ya hadhi hiyo. Sasa kama hujapanga kwenye nyumba ya hadhi hiyo, kwanza anza kutengeneza kile ambacho wewe unakiweza. Either jenga ile ambayo wewe umepanga, kwa sababu ile ni hisi unaiweza, au jenga ndogo yake, ili baada ya hapo ukishahamia kwako unaweza ukaanza kuwa na mipango zaidi ya kuweza kutengeneza kitu ambacho wewe ulikuwa unakiwaza, au nyumba ile ambayo wewe ulikuwa unaiota kila siku. Na hii Ni jengo ambalo nimekuwa nikikuletea mara kadhaa mara kadhaa, na of course ukiangalia kwenye videos ambazo tumeziweka mtandaoni kama YouTube, zipo videos zaidi ya 500. Kwa hiyo kuna haja ya wewe kuweza kutembelea YouTube channel yetu. Jina ni Makazi Mpanda. Ukisha search pale, of course tuko popular na watu wamekuwa wakiview video tofauti tofauti. Ukishaandika YouTube, haijalishi uko nchi gani, itakuletea pale Makazi Mpanda na utaweza kuzitazama video hizo hapo au ramani hizo hapo. Na ramani ni nyingi mno. Vile vile usisahau kutufollow mitandao yote ya kijamii kwa sababu huko tunakupa notification, na ukipata notification unajua kabisa kwamba YouTube kimewaka. Na sisi tunapokuwa tumeweka notification, iwe ni Instagram, mtandao wote ule pale, ujue kabisa YouTube tayari kuna video imeshawekwa. Kwa hiyo wewe cha kufanya, soma description pale kwenye mtandao huo, kama ni Instagram au Facebook, iwe ni TikTok. Baada ya hapo ukishaelewa sasa unakuja kupata video ambayo itakuelekeza zaidi. Na of course jengo hili hapa, kwa kama utatumia tofali za bloko, ni tofali 2500 na ikiwa na jumla ya bati 80 za futi 10, lakini mbao 250 za kenchi ndizo ambazo zinamezwa na jengo hili hapa. Material mengine huwa yanakuwa tofauti na yanatofautiana kulingana na mazingira ya ujenzi site. Vile vile kuna tofali zinazotumika kwenye msingi, nazo pia huwa zinategemeana na shape ya kiwanja, lakini pia aina ya udongo ambao upo kwenye kiwanja chako. Nikusii tu endelea kuwa nami na video nyingi zinakuja. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.